So huyu Vai wa Dunia akaomba dua kwamba Mungu amjalie Ally Kamwe amoe mke wa pili.
Sasa nitakuwekea full video umsikie huyu jamaa jinsi alivyokuwa anaongea yote kuhusiana na hiki ambacho inaonekana kuwa ni story ambayo ina trend sana kuhusiana na Vaileth. Lakini kabla sijakuwekea hiyo clip uweze kuitazama na kutoa maoni yako pengine kuhusiana na hiki ambacho jamaa aweza kukiongea. Awali ya yote, kama ni mmoja watu ambao unataka kupata updates zote kuhusiana na mastaa wako wote ambao unawakubali, especially mastaa wa movie, Bongo Movie, basi hakikisha umeshow love kwa kubonyeza neno subscribe, lakini pia like video, na kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako mwisho wa hii video baada ya kuwa umemaliza kutazama hii video. Kumbuka haya ambayo nitakuwekea hapa sio maneno yangu, bali ni maneno yaliyozungumzwa na maelezo ambayo nitakuwekea hapa na nani ambaye ameweza kuyazungumza, na ni kituo kikubwa kabisa cha redio pale nchini Kenya. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe channel ina pamoja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba inakupa updates zote kuhusiana na mastaa wa Bongo Movie, lakini pia story kuhusiana na watu wengine wengi maarufu. Sasa tuanze tu moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho, bila kusahau hakikisha tu umesubscribe. Sasa katika pitapita zangu nikakutana na hii clip ambayo ilikuwa inamzungumzia Vaileth, na ni clip ambayo inazungumzia kuhusiana na swala la kuvunjika kwa ndoa ya Ally Kamwe. Tunafahamu mambo yalivyo kwa upande wa Ally Kamwe, hali ya sintofahamu iliyopo sasa hivi, kila mmoja akiwa anasema la kwake, wengine wanasema ndoa imevunjika, wengine wanasema kwamba bado ndoa haijavunjika na vitu kama hivyo. Lakini cha kushangaza zaidi ni kwamba wengi tunamfahamu Vaileth, yule mwigizaji wetu pendwa kwenye series ya Dunia. And of course hatujawahi kusikia hata siku moja kwamba Vai kwa namna yoyote ile pale ana uhusiano wa karibu na Ally Kamwe, hata haijawahi kusikika. Sijui, labda pengine mimi ndo naweza nikawa mgeni, sijui chochote kinachoendelea, lakini kwa upande wangu sijawahi kusikia chochote kwamba Vaileth ana uhusiano wa karibu, wala hata kumuona amepiga picha na Ally Kamwe, na wala hata sijui kama Vaileth anafuatiliaga hayo masuala ya mpira, pengine kuwa na ukaribu na Ally Kamwe na vitu kama hivyo. Lakini cha kushangaza ni kwamba moja ya radio station kubwa sana kutoka pale nchini Kenya imeweza kuripoti hii taarifa ya kwamba Vaileth ndiye sababu ama inasadikika kuwa ndiye sababu ya chanzo cha kuvunjika kwa ndoa ya Ally Kamwe. Kwa mujibu wa huyu jamaa ambaye nitakuwekea video clip hapa uweze kumsikia, ni presenter kutoka kwenye hiyo radio station na alikuwa live kabisa kwenye hiyo radio kwenye moja ya kipindi ambacho of course kwa Wakenya watakuwa wanaifahamu hii radio. Na jamaa alisema kwamba eti Vaileth alikuwa ameenda kusoma dua na ili kumfanya Mungu aweze kumconfuse Ally Kamwe ili mwisho wa siku aweze kuachana na mpenzi wake ama aweze basi kutokufanya chochote kile ambacho kitakuwa kinaenda, yani asiweze kufanya maendeleo bila ya uwepo wa yeye Vai kwenye maisha ya Ally Kamwe. Ingawaje sauti aliyoweka ikaongea huyo mdada sijaona kama ni sauti ya Vaileth, lakini kutokana na masuala ya copyright issue, mimi naomba usikize hiki kipande kifupi alafu kama ukitaka kipande full kabisa nitakuwekea pale Facebook kwenye page yetu ya Bongo Vibe, utaenda kukutana nacho pale, lakini kwa hapa YouTube sikiliza hiki kipande kifupi, alafu utakuja kuniachia comment yako kwamba unadhani nini hasa ukweli juu ya hiki ambacho huu jamaa ambaye anaenda kukisema hapa. Kumbuka mimi naitwa Gabi Official, ukitazama usisahau kusubscribe, then utatuachia comment yako hapo chini, utakometisha sana.
Kuna tamthilia kubwa sana pale Tanzania inaitwa Dunia ambao Vaileth yuko ndani. So huyu Vai wa Dunia akaomba dua kwamba Mungu amjalie Ally Kamwe amoe mke wa pili. Na midomo ya watu bwana ni mibaya sana. Yaani mtu ndo ameoa wiki 3 tu tayari atakuolewa mtu kwa pili. Jameni, hata hajaenjoy, hata fungate haijaisha, penzi bado biti wanavyoongea. Bwana Vaileth Franki akaanza kuomba dua kwamba anamwomba Mungu amconfuse Ally Kamwe ili aolewe yeye mke wa pili. Tena akaenda akairekodi kwamba Mungu amjalie Ally Kamwe muoe mke wa pili, na ndo ameoa tu wiki 3 hazijaisha.